Ice FM. Ice FM.
Okay. Bwana, mimi kwanza ni mzaliwa wa Arusha, nimekulia kule Arusha na muziki wangu nilianza mwaka 2000, au sio bwana?
Yeah.
Na nilianza kwenye chini ya studio za Akili Records kama wengi wanavyojua, Regina Bongo Bangra na nini. Na baadaye nikawa nimeenda kurekodi kwa baadhi ya studio zingine za hapa mjini, na kilichokuwa kinanifanya niwe kimya na nisionekane kama niko serious kwenye muziki, nilibanwa sana na ujasiriamali, kwa sababu mimi pia mbali na muziki najishughulisha na biashara za nguo na nini na maduka ya nguo hapa mjini Dar es Salaam. Kwa hivyo mara nyingi ilikuwa inaonekana kama siko serious, lakini kwa sasa hivi this time kama vile muziki umenipigia simu, na hii simu hii ina button moja tu ya kupokea au kutokupokea, uiache endelee kuita. Kwa hivyo kama uongozi wa Cheusi Dawa ambao wamejitambulisha na wamenitambulisha kwao, ni kwamba sasa hivi niko chini ya lebo ya Cheusi Dawa na naahidi sasa hivi kuwa serious na kufanya kazi kama Big JahMan na kama biashara ya muziki inavyonitaka nifanye.
Na mazingira ya wewe kukutana na Fid Q mpaka mkakubaliana kwamba sasa tufanye kazi pamoja kupitia Cheusi Entertainment imekaaje pia?
Mazingira ni kwamba unajua mimi na Fid kama brothers, ni watu ambao tumeshirikiana mambo mengi tu, lakini kutokana na kazi ambazo zilikuwa zinatubana za hapa na pale, tunakuwa hatujapata mule muda, unaona bana.
Yeah.
Lakini Fid Q ni mtu ambaye tunawasiliana mara kwa mara, tunakutana mara kwa mara, lakini hatukuwahi kufikiri kwamba siku moja tungekaa tukaamua kufanya biashara ya muziki kwa pamoja. Na mazingira yalikuwa magumu kabisa.
Unataka kuniambia kwamba ni kwa sababu mlikuwa washikaji na ndio maana mmeamua kufanya kazi hivyo?
Tulikuwa ni washikaji, lakini pia unajua muziki ni biashara na Cheusi Dawa ni lebo kubwa ambayo wasanii wengi nafikiri hata wakubwa wadogo wangetamani kuwepo humo ndani. Na nafikiri pia ni vigezo ambavyo pia wao wameangalia ambavyo mimi ninavyo na kuona kwamba nastahili kuwa chini ya lebo yao, na naamini pia na discipline ambayo mimi ninayo kwao. Kwa hivyo nafikiri ni vitu kama hivyo, lakini haikuwa ngumu. Pamoja na urafiki ambao tulikuwa nao haikuwa ngumu kabisa.
Oh yeah, kwa upande wangu nimemsikia mtu kama Young Killer akitamani kufanya kazi na Cheusi Dawa Entertainment, lakini Fid kakuamini wewe. Una kitu gani cha kuwaahidi mashabiki ambacho unadhani kwa nini Fid ameamua kukukubali na vitu kama hizo hapo, na ile imani ya kuwafanya watu kwamba waone Fid ametuchagulia mtu sahihi? Una kitu gani cha kuahidi fans wako mwanangu?
Bwana, na mimi nachoahidi ni kwamba sitawaangusha, kwa sababu hii ni nafasi ambayo nimepata, na sio kwamba ni mtu mmoja anahitaji, alikuwa anahitaji nafasi, ni watu wengi, wasanii wako wengi wenye uwezo, wenye vipaji, lakini pia siwezi kuwaangusha kwa sababu ya vigezo ambavyo pia Cheusi Dawa ameona mimi ninavyo, na hivyo vigezo hivyo ndio nitakavyovitumia kufanya kazi zangu, na vile vile discipline ambayo ninayo. Wategemee kazi nzuri, na unajua Big JahMan sio Big JahMan tu. Big JahMan ni mtu ambaye nimejipanga kwenye game, hata kama watu walikuwa wanaona niko kimya, lakini pia mimi nina studio ya kwangu mwenyewe ambayo ni studio kubwa tu, ina vyombo vya kisasa na vitu vya kisasa.
What? Au sio?
Lakini kuwa na studio pekee haimaanishi kwamba naweza mimi kujimanage au kufanya biashara ya muziki nikiwa peke yangu.
Means hii ngoma ambayo tunaisikiliza mida hii kwamba umetengeneza katika studio zako pia?
Ya kabisa, ngoma ya Mabundi imefanywa kwenye studio yangu na maproducer wazuri pale, na producer Star J ambaye ameshafanya baadhi ya kazi nyingi tu, na vile vile hii ngoma imefanywa tu mastering kwa P-Funk kwa ajili, unajua tulitaka tu prove uwezo wetu na kuona je, hii ngoma uwezo wetu wa kistudio au kazi yetu tumeifanya iko standard, iko katika level ambazo zinatakiwa kimuziki, basi tukaipeleka kwa Majani kwa ajili ya kufanyia mastering. Lakini beat pamoja na mixing na kila kitu imefanywa chini ya studio zangu za Music Farm TZ.
Kasija kusoma hivi zinaitwaje?
Music Farm TZ, yani shamba la muziki.
Okay, kwa nini umeamua kuita shamba la mziki hizo studio zako?
Bwana, unajua hapa ni mimi ni kama vile tuseme nafanya vitu vingi sana kwenye muziki, lakini huwa sipendi sana kujitangaza au kujiproud kwa watu na nini, lakini na support sana vijana wenye vipaji wadogo wakubwa, nipo nao na tunafanya kazi nyingi, nafanya kazi nyingi sana kwa support, kwa shauri. Kwa hivyo nikaona hii idea ya shamba la muziki ni kwamba vile sio tu kwenye